Kwa mwaka jana niliweka azimio kwamba mwaka huu usiishe nikiwa bado niko kwenye upangaji. Na namshukuru Mungu mpaka namalitimiza mwaka huu nimehamia kwangu, naishi kwangu. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Na asalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina naitwa Felista Konstantini. Kwa ufupi sana ningependa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyoyafanya kwangu. Cha kwanza, amenipa afya, amenipa zawadi ya mtoto, ninashukuru kwa hilo. Na pili, nilikuwa nasumbuliwa na madonda ya tumbo, nimekuwa nikimsumbua sana mtu wa Mungu aniombee. Ninashukuru Mungu, nimepokea uzima, sijanywa dawa. Nilienda kupima, nikamletea majibu, akasema ni nani aliyekwambia kwenda kupima? Nikamwambia baba, mimi naumwa, nimeenda kupima. Akaniwekea mkono, nilikaa pale nikawa naona kama vile kanisa linazunguruka, kumbe ndo nilikuwa nafunguliwa. Sasa ni mzima, nashukuru Mungu kwa hilo. Na ni mengi ametenda, siwezi kuyaelezea, ni jambo la kushukuru Mungu kwa hilo.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Josephat Daniel. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ameweza kunitendea. Nilikuwa mtu ambaye siwezi kabisa kusimama mbele ya kanisa, na mtu ambaye familia yangu ilikuwa haijaokoka, lakini Mungu ameweza kunisaidia mwezi huu, mwisho wa mwezi wa 12, mama yangu amenipigia simu akiwa anaumwa, akiwa hali mbaya, ilikuwa saa 12 asubuhi, akaniambia nimwombee kwenye simu, na nilimwombea. Baada ya masaa kama 12 alinipigia simu akasema kwamba amepokea uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen.
Asifiwe. Na nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mimi nilikuwa mtu wa vidonge sana, nilikuwa mtu wa homa mara kwa mara. Namshukuru Mungu nimepona sasa hivi ni mzima tangu niokoke mwaka 2019 mwezi wa 3 nikapokea uzima. Namshukuru sana Mungu. Mtu wa Mungu, barikiwa sana kwa maombi yako. Pia namshukuru Mungu, mume wangu alikuwa mvuta sigara tangu aokoke, tangu akanyage mahali hapa alipokea uzima na sasa hivi ni mzima. Namshukuru sana Mungu. Pia namshukuru Mungu, mimi nilikuwa mtu wa kuugua tumbo sana, hasa wakati wa hedhi. Namshukuru sana Mungu, nimepona na ninaamini kupitia haya madhabahu nitapata mtoto, maana nina miaka 5 katika ndoa yangu sijapata mtoto. Ninaamini nitapata mtoto. Mtu wa Mungu, barikiwa sana kwa maombi yako baba.
Kwa majina naitwa Laurentia Tryphon. Ninamshukuru Mungu mpaka kufikia siku ya leo, yani kanitoa mbali sana. Ninamshukuru Mungu, nilikuwa na kipindi kigumu, lakini sasa nilipokanyaga tu madhabahu hii, sasa niko huru mpaka nimenenepa. Asante Mungu, asante mtu wa Mungu.
Ni vigumu kueleza yale ambayo Mungu amenitendea kwenye maisha yangu, ila kwa ufupi nitaelezea kwa yale ambayo amenitendea. Ni rahisi watu kutuona kwa sasa tulivyo au kukuona jinsi ulivyo kwa wakati huu, lakini si rahisi kujua kule ambako Mungu amekutoa. Kiufupi, wakati nafika katika madhabahu ya ukombozi na urejesho, kwanza nilikuwa mtu ambaye nimeshakata tamaa, lakini jambo la ajabu ambalo niliwahi kumshukuru Mungu, jambo la kwanza, wakati nafika madhabahu ya ukombozi na urejesho, ni ile kusikia amani ambayo kwenye maisha yangu nilikuwa sijawahi kusikia. Na kusudi langu nakumbuka alikuwa tu niombee matatizo magumu niliyokuwa nayo, wala sikuwa na habari ya kuokoka. Ila jambo ambalo la kipekee niliona ni ile nilipofika nilipata amani kama vitu vingine. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema aliyonijalia kufika kwenye madhabahu hii ya ukombozi na urejesho. Nasema kwamba ni muujiza au ni neema ya pekee. Mungu Kufungulia mlango wa kufika hapa, kwa maana ni wengi ambao au wanasikia habari za madhabahu ya ukombozi na urejesho lakini hawajafanikiwa kufika, ila mimi na wewe ambao tumefika hapa ni neema ya pekee. Kwa hilo pia namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kufika hapa, kwa sababu tangu nimefika hapa maisha yangu yalibadilika. Pia nilijifunza mambo mengi ambayo yamenisaidia kwenye maisha yangu. Pia jambo lingine, napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu, wazazi wangu na ndugu zangu wote kwa ujumla wako wazima. Juzi kati nilikuwa nimeenda nyumbani, lakini namshukuru Mungu, wazazi wangu na ndugu zangu wote wako wazima. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kazi zangu. Kwa kweli Mungu amenifanikisha sana kwenye mwaka huu. Mambo mengi ambayo nilikuwa sijafanikisha miaka ya nyuma, kwa mwaka huu Mungu ameweza kunitendea. Alinitoa katika hali ambayo ilikuwa chini sana ya kudharaulika, lakini amenipa nafasi yangu kwenye viwango vingine. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amenitengeneza na kwa jinsi ambavyo amenisaidia katika mambo mengi kwenye maisha yangu. Pia Mungu ameweza kuniponya na magonjwa mengi. Wakati nakuja nilikuwa sana sumbuka na magonjwa mengi mengi, lakini tangu nifike hapa madhabahu ya ukombozi na urejesho niokoke, sijawahi kuugua, sijawahi kwenda hospitali wala kutumia dawa yoyote, iwe kidonge wala kienyeji. Lakini awali hapo nilikuwa mtu wa kutumia sana dawa vidonge na dawa za kienyeji sana, lakini nilipofika hapa afya yangu iko vizuri, wala sijawahi tena kutumia dawa yoyote.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Margaret Amos. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyofanya kwangu. Kwanza kabisa nilifika madhabahu hii nilikuwa na tatizo la kutoka damu puani. Nilipofika madhabahu hii mtu wa Mungu aliniombea, hilo tatizo lilitoka kabisa. Shuhuda wa pili, madhabahu hii imeniheshimisha kuitwa mama, nimepata mtoto wa kiume.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Joseph Johansen. Namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amenilinda katika majaribu, katika misukosuko. Hakika Mungu amenipambania. Pia namshukuru Mungu wa mbinguni na Roho wake Mtakatifu. Mimi sikusoma wala sikwenda shule, lakini leo hii niliponunua Biblia na kumwambia Roho Mtakatifu nifundishe kujua kusoma Biblia, naisoma vizuri kama mtu aliyeenda shule. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana na anafundisha. Mbarikiwe na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Esther Mayunga. Namshukuru Mungu, nilikuwa naumwa mang'ondi, sasa hivi nimepona.
Kwa nini? Ulikuwa unaumwa nini?
Mang'ondi yameshapona.
Yamepona?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Elena Masawe. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu, maana mimi nilikuwa siwezi kulima kabisa, lakini madhabahu hii imeniwezesha kulima na mpaka sasa hivi nimepata mtaji, Naomba Mungu aniwezeshe niweze kufanya biashara. Roho Mtakatifu aniongoze katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Justa Mpenda na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nilikuwa na mwanangu anaumwa, alikuwa amepofuka macho, lakini sasa hivi ni mzima.
Unamkumbuka mtoto wake aliyekuwa kipofu? Mnamkumbuka mtoto wake aliyekuwa kipofu? Tulimwombea sana, ameshapona, anaona.
Mwanangu alikuwa mzima, nilikuwa nimempeleka shule kule Karagwe, lakini yule mtoto alipofuka ghafla. Mama mkwe akanipigia simu akaniambia mtoto amepofuka. Mimi nikachukua hatua nikaenda kule Karagwe, nikaenda nikamchukua yule mtoto nikamleta huku, nikaja hapa wakamuombea. Walipomuombea babaka akaniambia nimpeleke hospitali. Kumpeleka hospitalini wakatuambia
Asifiwe. Mimi nilikuwa naumwa sana miaka 3 naumwa, nakuja hapa na niombea huyu baba. Sasa hivi nashukuru sana, nimepona, natembea vizuri tu. Mimi nilikuwa nashukuru huyu baba.
Ulikuwa unaumwa nini?
Naumwa tumbo
Ulikuwa unaumwa tumbo miaka 3.
3.
Sasa hivi
Sasa hivi nimepona.
amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Pili Rashidi, natokea zoni ya Kanani. Namshukuru Mungu sana kwa matendo makuu aliyonitendea. Dada yangu aliugua presha baada ya kuwa anajifungua, ilimtesa sana, lakini kupitia maombi ya baba sasa hivi ameshapona, ni mzima. Lakini vile vile namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Nilikuwa nimeajiriwa lakini nikaachishwa kazi nikiambiwa kwamba tumekula shoti, tumeiba pesa. Lakini vile vile nilikaa nyumbani, nilinyimwa mshahara kwa sababu wamesema kwamba tumechukua hela zake. Lakini namshukuru sana Mungu kwa mwaka wa kushangaza nimepata mtaji, sasa hivi siajiriwi tena, nimejiajiri mwenyewe. Namshukuru Mungu sana kwa hili.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Beatrice Atanasi. Ninamshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Nilikuja hapa nikiwa mgonjwa, sasa hivi nimeshapona. Pia ninamshukuru Mungu kupitia mafundisho ya mtu wa Mungu nimepiga hatua. Mtu wa Mungu barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Mimi nilikuwa ni mgonjwa sana, nilikuwa natembea, nilikuwa na vifungo ambavyo nilikuwa natembea sijielewi kwamba nina vifungo. Yaani nilikuwa natembea hasa siku moja nilikuwa nasikiliza mahubiri ya mtumishi wa Mungu. Mahubiri yalikuwa ya saa 4 usiku. Yale mahubiri yaliniingia sana akilini. Pale kitandani nilijigaragua sana, yaani nikahangaika muda mrefu sana. Baadaye niliporudi asubuhi nikamwelezea mama Jose yuko pale tunafanya naye kazi pale kazini kijiweni. Mama, sijisikia hivi na hivi na hivi. Mimi kwa kweli usiku niliingia, yaani nilihangaika sana. Mama Jose akanitia nguvu, akaniambia njoo. Akaniambia kuna njoo kwa mtu wa Mungu, mtumishi yuko pale atakuombea. Siku hiyo nilikuja hapa, ilikuwa siku ya Jumapili. Nilipofika hapo yale maombi ya mara ya kwanza, tulipoanza kuomba tu tuna mara ya kwanza, yani nilishtuka tu nimeanguka chini. Nilikuwa natembea wapendwa na vifungo ambavyo nilikuwa sijielewi kabisa. Nilikuwa nikikaa yani nasikia tumbo hapa chini linawaka moto, ila sijielewi kwamba ni nini haswa hiki. Niko tu kimya pale napiga kazi yangu, siku zinaenda. Lakini siku hiyo kupitia mahubiri ya mtu wa Mungu nilifarijika sana. Na nilipokuja hapa tangu siku hiyo sijisikii vibaya wala sikii tumbo linauma. Namshukuru Mungu nimefunguliwa kwa kweli. Mtu wa Mungu, asante. Mungu akubariki sana baba.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mnaposikia mtu anasema Mungu wa madhabahu hii anajibu, basi muamini. Nilimzaa mtoto wangu, lakini katika kumzaa nilipata shida kidogo. Alipofikisha kama miezi 4, mtoto akawa kama vile mlemavu, macho yanaangalia upande mmoja, miguu haikazi kusimama na shingo inakuwa imelegea. Watu wakawa wananiambia wewe mtoto wako ni mlemavu, wengine wananicheka. Kuna watu mpaka wanakuja wananisema sisi tutakutafutia dawa. Muda huo huo mtoto wangu akatokewa na vidonda visivyoisha usoni huku na shingoni. Tumeenda tumeenda, nikawa na mama yangu siku moja akapiga simu akawa anamfanyia maombezi, na mimi nikawa najitahidi na kuja madhabahuni. Tumeenda tumeenda, mtoto wangu akawa sawa. Sasa miguu ikakaza alipofikisha miezi 6 na akaanza kusimama. Yule aliyokuwa ananiambia kwamba wewe mtoto wako mlemavu, siku hiyo amekuja kazini kwangu anashangaa mwanangu kasimama kwenye redio anacheza. Akaniuliza, wewe Jackie, kumbe alipona? Nikamwambia mwanangu alipona, nilikuwa nawaambia sio mlemavu. Siku zimepita, nikampeleka kwa baba, baba akampaka mafuta. Baada ya kumpaka Yamekauka, mwanangu amepona, sasa hivi yuko sawa. Kubwa kuliko mwanangu alipofikisha miezi 9 akagoma kukaa ghafla. Yaani akawa ni mtu wa kulala tu. Kalala karibia mwezi mzima. Sasa baba yake akaniambia huyu mtoto anaweza akawa na matatizo, tumpeleke hospitalini. Nyumbani huko baba yangu na yeye ananiambia hivyo hivyo, watu wananiambia hivyo hivyo. Nikampigia mama yangu simu, akaniambia huyo mtoto hana matatizo, mlete madhabahuni. Lakini sasa sio wote watanielewa kwamba mimi nikisema nipeleke mtoto madhabahuni atapona kuliko nipeleke hospitali. Nikavutwa hivyo hivyo kazini kwa baba yake, nikampeleka hospitali ya jeshi. Tulipofika pale wananiambia huyu mtoto ana matatizo, ana ugonjwa uti wa mgongo utakuwa una shida. Kwa hiyo tukuandikie inaitwa nini ile? Tukuandikie uhamisho uende Mwanza Bugando, akachekiwe kipimo kikubwa. Nikarudi jamani, kama mzazi nililia kabisa. Nikampigia baba simu nikamuelezea, akaniambia usiende, ukienda huko utammaliza mtoto. Sasa nikawa napigana na babake, nambishia, ngoja nimrudishe mtoto nilipomtolea, maana huyu mtoto ni madhabahu hii. Kweli nikapanda gari nikarudi. Nyie hamwezi kuamini nimekuja hapa, ilikuwa ni Alhamisi, nikahudhuria ibada ya Alhamisi. Tumerudi nyumbani, mama akamtenga mtoto akakaa, lakini shida alikuwa analia. Mtoto akakaa kabisa, akaanza kucheza, akawa mzima. Nikaondoka nikarudi. Hata tuliporudi kule, mambo ya wafanyakazi wa serikalini, alipo tulikuwa tushaandikiwa bajeti ishapangwa kwa ajili ya kusafiri kwenda Mwanza, wakatuita kwamba kwa nini mjampeleka mtoto, mnacheza na serikali, tutawafungulia mashtaka au tutakuwa hatuwahudumii tena. Siku moja sasa tumeenda katika ule mlolongo, tukawa tunaendaenda mara kwa mara pale hospitalini. Akatokea tu mzee mmoja. Mimi moyoni kabla kwanza ya kwenda kurudi, nikawa naomba Mungu anisaidie waone huyu mtoto wangu ni mzima ili wasinipeleke tena kule Mwanza. Tulipofika pale, yule baba akaniambia, yani mbona huyu mtoto ni mzima? Kwani alikuwa anaumwa? Mimi mwenyewe nikabaki nashangaa, nikamwambia huyu mtoto sijamtibu na kitu, ila nashangaa tu ameanza kuwa mwenyewe kawaida. Nani akaniambia basi mtoto hakuwa ana shida yoyote, ni mzima. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Dorcas Jovin. Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea mwaka mzima. Pia namshukuru Mungu kwa kumleta baba mtu wa Mungu Kahama. Baba, asante kwa maombi yako, asante kwa utii wako baba. Pia namshukuru Mungu kwa matendo mengi aliyonitendea katika maisha yangu pia pamoja na familia yangu. Kwa kweli mwaka huu Mungu amenishangaza, nimeona ukuu wa Bwana. Nakumbuka ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 4. Mungu alinishangaza sana. Maana yani baba watoto wangu walikuwa ameniacha kwa muda mrefu, yani alikuwa ameshanisahau kabisa. Lakini Bwana alimgusa. Mungu akanitendea mwaka wa kushangaza. Yaani akaninunulia mbuga ya kulima ambayo ni kubwa, ambayo sikutegemea kama mume wangu atanikumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia sasa hivi yani namuona Mungu. Zamani nilikuwa ni mtu mwenye njaa nyumbani, yani hali yangu ilikuwa ya chini sana, lakini mwaka huu namshukuru Bwana ni mwema, nimeona mkono wa Bwana, ninalima pia napata, familia yangu inakuwa na chakula cha kutosha. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mshukuru Mungu kwanza. Kwa majina naitwa Imani Bugunda Zefri. Mimi kwanza kabisa ninapenda kumshukuru kwa sababu nipo hapa. Halikuwa jambo jepesi mimi kuongelea maeneo haya. Ndio maana kila wakati natamani kuzitaja sifa za Mungu, kwa maana alikonitoa mimi ni mbali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nimekaa maeneo hayo wakati wanaita watu wa kutoa ushuhuda. Kuna neno likanijia likaniambia hivi, maisha ya mtu ni ushuhuda wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kabla hata hujashuhudia, kama nilivyosimama mimi hapa, wewe mwenyewe ndani ujishuhudie. Wakati unapata majibu, mpelekee Yesu sifa. Usiyapate ukayakalia kwamba ni ya kwako, lakini yale majibu mpe sifa Mungu kwamba aseme kweli, hata lile Siku kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ama ni tarehe ya leo, miaka kama mitatu minne nyuma hivi, nilipata kutolewa katika shimo la mauti, ama tuseme katika kunyakuliwa katika roho ya mauti, kwa sababu nilipokuwa nimekwenda Mererani, nipo kikazi zaidi, fikra zimekwama, yani najiona ni mtu wa kikazi kwa ajili ya kutafuta kipato pasipo kujua anayeongoza mfumo wa kipato ni nani. Na kushukuru mtu wa Mungu akunipa hilo neno. Bila kujua nimetoka chini nimefika juu, kwa sababu kule chini tulikuwa tunakaa kama siku 5 hivi mfululizo, siku ya 6 mnapanda juu. Nimefika juu, niko natafuta dawa kwa ajili ya tumbo. Sasa tumbo linanisumbua mno, na kule juu wapo Wamasai ambao wanafanya hizo shughuli za kuuza dawa, si unakwenda hivi na kwenda hivi, na utaratibu wa kule ni dawa ya kwenda kwa mtu fulani, nenda pale atakupa ile dawa. Ndio huwa tunatumia dawa ya tumbo. Hakuna mfumo wa kiroho wa Mungu ambao unaujua wewe unaotumika kule. Nimekwenda sehemu ile, nimeenda kumtafuta yule bwana ambaye anauza ile dawa. Ni eneo la wazi tu kama hapo, watu wote wamepumzika. Nikaenda kuichukua ile dawa, nakuta yule bwana hayupo, ila nikaambiwa kaa usubiri. Wakati nasubiri, akaja bwana akaniambia, "Sasa njoo uchukue mua huku, kuna miwa inauzwa, njoo uchukue, nimeshakununulia." Nikaenda kununua ule mua. Ile bati nimeegemea lile bati, kuna zile fence, ni fence za mabati kwa ajili ya yani kila kempi imefungwa kwa mabati. Sasa nje ya ile fence watu wamekaa wamepumzika saa 11 jioni. Lakini kempu ile ilipokuwa ni kwamba ndani ni kilima, na mle ndani shughuli zote zinafanyika, matipa yamo mle, mambo mengine mengine yote ya kusomba mchanga mle yako mle, anafanya shughuli. Watu wako nje wamepumzika, na mimi nikaenda pale pale kwenye bati nikapumzika. Bwana Yesu asifiwe. Nikila nikiwaza hii picha huwa nasema asante Mungu kwa kuniokoa pale. Nimekaa dakika moja tu, nikainuka kwamba ngoja nikamwangalia Bwana kama amerudi. Nageuka tu ndani ya dakika hapa nimeanza kuongea ni muda mrefu. Wale watu kama 7 wote walikuwa wamekaa, watu watano walikuwa ni tumbo nje, vichwa nje, kila kitu nje. Niulize ni kwa nini mtu wa Mungu? Na muda ule ule ndipo mimi nilipokuwa nimekaa, nikainuka nikasema ngoja niende. Kilichotokea kule ndani lilikuwepo tipa limeinama design hii kwenye kilima, limewekea kigingi, wanalipakia mchanga kwa ajili ya kwenda kuudampu. Muda ule ule ile tipa sijui lilikata nini sielewi, lakini lilinyokea pale pale walipokuwa wamekaa wale watu, ambapo ndipo mimi nilikuwa nimekaa, nikainuka. Sasa kilichoniinua mimi siwezi kujua. Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya dakika ile ile aisee, wale watu walikufa vibaya. Sipendi kuyataja hayo maneno kwa sababu sio sifa ya Mungu kufa, lakini alinitoa mimi kwa nini pale? Na baada ya kunitoa pale, sauti ya kuja kama ikaanza kuchochea. Haikuwemo kabisa, sauti ya kwanza kuja kama ikachochea. Namshukuru mtu wa Mungu kwa sababu kabla ya kwenda aliniombea, ila hakujua kama ameniombea mimi, kwa sababu Roho ndiye alikuwa anafanya. Na mimi wakati naombewa sikujua kama naombewa mimi, ila nilikuwa nakwenda tu kama gari. Nikaenda nikapokea, alafu nikaondoka. Kilichonipeleka, kilichonirudisha mimi naishia tu kusema asante Mungu kwa yote yanayonitokea kwenye maisha yangu. I say, watu wa Mungu, naombeni msiache kuzitaja sifa za Mungu, kwa sababu ni mengi anafanya ila sisi tunashindwa kutaja. Ni mengi anafanya ila sisi tunashindwa, tunaona aibu namna ya kusema, tunaishia tu kuona na kucheka shuhuda. Lakini niwaambie kitu kimoja, bahasha hii ya katikati sikuidharau mwaka jana. Nilifuata agizo kwamba kuna namna ya utaratibu wa kuweka maadhimio, lakini ndani ya maadhimio yangu 9, watu wa Mungu, maadhimio 8 mpaka sasa hivi yametiki. Maadhimio 8, 9 ya msingi, 8 yametiki, alafu moja wanasema ipo kwenye process. Bwana Yesu asifiwe. Ni maana nimeshapokea.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa za Mungu zivume.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Mimi napenda kumshukuru Mungu aliyenileta Kahama hii na Leta mtu wa Mungu kutoka Dar es Salaam kuja mahali hapa, alimleta kwa ajili yetu sisi. Napenda kumshukuru Mungu, tangu nimekanyaga madhabahu hii, nilikuwa ni mgonjwa wa presha, nilikuwa natumia vidonge kila siku kwa ajili ya kupunguza presha ambayo ilikuwa inapanda kuanzia 200 chini ya 136. Lakini napenda kumtukuza Mungu wa madhabahu hii, toka nimekanyaga mahali hapa nikisikiliza mafundisho ya Baba, na sasa ni mzima, na mwaka wa tatu sijawahi kumeza kidonge cha presha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Napenda pia kumshukuru Mungu, toka nimefika Kahama hii Baba, nimesikia sasa na ofisi yangu.
Amina.
Namshukuru Mungu.
Amina.
Asante.
Amina. Barikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom wana wa Mungu. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa mambo mengi aliyonitendea tangu nimefika CGRA. Nilifika hapa mwezi wa 8 mwanzoni nikiwa nimepoteza kila kitu, maana maisha yangu yalikuwa Dar es Salaam. Lakini nilimuona baba akaniambia, nilipoongea naye akaniambia nifike tu kanisani, nikawa mwaminifu, nikawa nakuja. Napenda kukushuhudia baba na kumshuhudia Mungu, vitu vyangu vilivyopotea vimeanza kurejeshwa kimoja baada ya kingine. Uliniambia nifungue shule, nisirudi kwanza Dar es Salaam. Niliitii sauti yako, nikajaribu, kwa sababu kufungua shule ni kazi kubwa. Nilishaifanya Dar es Salaam, nilimaliza mwaka nina wanafunzi 5. Lakini tangu siku ile nilipokuambia nimeanza shule yangu, leo asubuhi nimepata wanafunzi 9. Nilimshangaa sana Mungu. Mpaka ninapozungumza ninamshuhudia Mungu, ninakueleza baba yangu, nimefunga shule nikiwa na wanafunzi 55. Jina la Bwana libarikiwe. Na hata leo nilikuwa ofisini, nilipita tu kufanya kazi ndogo ndogo, lakini bado nilipata wanafunzi wapya nikaandikisha. Kwa hiyo na neno la mwaka ambao tunapokea siku ya leo, mwaka wa kazi, nina imani, ninaamini kabisa ninakwenda kufanya kazi kubwa na nitakuwa na shule kubwa, lakini shule hiyo chimbuko lake ni CGRA, si mahala pengine.
Amina, amina.
Utukufu namrudishia Mungu. Ninakuheshimu Baba, asante sana kwa maombi yako.
Amina. Amina.
Umekuwa pamoja na mimi kwa mambo mengi na kusumbua, lakini huchoki kunijibu.
Amina. Amina, amina.
Ninakushukuru sana baba.
Mungu akubariki.
Amina.
Utatiwa nguvu mpya kutoka katika hali ya huzuni.
Amina baba.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa mema aliyonitendea kwa mwaka huu. Nakushukuru sana kwa maombi yako unayotuombea. Mimi kwa kweli mwezi wa kwanza nilipigwa gonjwa kuanzia tarehe 4. Nilikuwa nimemsindikiza mtoto wangu akiwa anaenda stendi anaelekea Musoma. Nilipomaliza kumpakiza kurudi, nilikuwa natembea kwa mguu. Kuja kufika hapo Bija nikapigwa mguu sitembei, yani nikazidiwa kabisa. Ndani nilikuwa sina hata 100, nilikuwa nabaki na shilingi 1000. Nikamlilia bodaboda nipeleke mpaka Mungula. Akanipeleka, akasema umekuwaje? Nikasema mimi sijui mguu umekuwaje. Akanifikisha, nikamwambia nifikishe mpaka kwangu mlangoni. Nilipofika ndani baba, yani sikuamka chini nilipopanda kitanda. Sasa mwenye nyumba wangu akawa anakuja, yani baada ya saa moja anakuja kunijulia hali kama mara tatu. Mimi nimeweka kwaya yangu hapo kwenye skrini, nimekaa na Biblia naomba. Sasa alipokuja kama mara ya tano, Roho Mtakatifu akaniingia. Nikaanza kufikiria baba anatuambia mtu anayechunguza maisha yako anakunyemelea vibaya. Basi hatua ya mwisho akasema Odeta unasema? Akasema sijui.
Nimefanya labda wamekufanyia vibaya. Nikasema hamna. Siku ya nne ndo nikalilia, kuna rafiki yangu wa nyumbani nilimletaga huku yupo. Nikasema utakuta nimekufa. Akaja amekimbia kuniona, akakuta nina hali mbaya, siamki, sijisaidii, sikojoi, tumbo limeshavimba, limeshaanza kunuka. Basi ndio akasema hamna, ngoja nikupeleke nyumbani, nikupeleke kwa muumini aanze kukuombea kule Mungula na nili
Sema Bwana amefanya nini?
basi akanipeleka, nikaanza kuombewa, nikapona.
Acha story, acha historia. Sema Yesu amekuponya.
Bwana Yesu akaniponya.
Amekuponya ugonjwa gani?
Ameniponya ugonjwa niliokuwa nao. Nilikuwa na kitu kinatembea hapa kinahama mpaka chini, mguu unapooza, ndo nikaanza kuombewa. Baada ya siku tatu ndo majibu yakaja, mwenye nyumba akajiongea kwamba ni mimi nilikuwa nimempeleka.
Ndio alikuwa anakuloga.
Ndo akasema umefunguliwa, umepona.
Sasa
Ila baba, yani nilikuwa nimetekwa kabisa tangia mwezi wa kwanza. Nikujaga nimejiandaa kutoa ushuhuda, nikifika hapa naogopa kufika hapa. Namshukuru Mungu leo nimetoa ushuhuda.
amina. Amina. Barikiwa.
Haleluya! Watu wa Mungu, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nimekuja full, maana siku ni siku ya furaha ya kumpigia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa bila kumpigia Mungu sasa nitampigia nani? Maana yeye ndio muweza wa yote. Ametuponya na korona, tumeibuka, tuko wazima. Namshukuru Mungu sana. Siku ya leo ni siku nzuri, ni siku njema kwetu sisi wote. Mimi mwanangu alikuwa anasomea Nyahanga, anavuka barabara kutoka Mungula, lakini Mungu amemsaidia, amemaliza shule na ameshinda mtihani, na babake amemhitaji, anaenda kumsomesha sekondari. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Jamani, mfikishe ushuhuda. Hapa ni mahali pazuri, mwambie Mungu tu, washuhudie watu wasikilize ushuhuda wako. Mimi siogopi. Yaani nasema hivi, Baba asante.
Amina. Haleluya.
Haleluya, haleluya, wana Mungu. Bwana asifiwe sana. Ushuhuda wangu ni mdogo sana kulingana na muda. Nimefika hapa nilikuwa niko mzima kabisa, mapema nimefika hapa, tumefanya ratiba zote, tumeabudu, tumesifu. Lakini kuna kitu kimetokea kati nimekaa kwenye kiti pale. Kama mtu mwingine angepiga kelele, nimepigwa kichomi cha hatari, sijawahi ona. Lakini rohoni kwangu pale pale ukaniambia, halo, haleluya. Basi achia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elia Mwita. Namshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa kushangaza, mtu wa Mungu alisema mwaka wa kushangaza, mimi nilikuwa sijaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, mwaka huu Mungu amenipandisha kwenye kazi zangu. Nafanya vitu ambavyo hata sielewi navifanyaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, hii madhabahu hii, ukija hapa kuangalia watu unafeli, njoo wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hii madhabahu ni hatari sana, haijalishi unafanya kazi gani, ni mradi ufanye kazi halali, wana wa Mungu. Leo hii mimi najulikana karibu nchi nzima, sio kwa ni kwa akili zangu, mimi nilikuwa sijui, yaani hata sielewi, lakini namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii, kile mtu anachofundisha, ukiona kinakufaa kifanyie kazi, hautabaki kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana, nimefungua ofisi kupitia mafundisho ya mtu wa Mungu. Mambo yangu yanaendelea vizuri sana, namshukuru Mungu sana. Na vile vile mtu wa Mungu nampenda sana.
Na ndio maana napenda kujiita Elias kutoka mbali. Mtu hawezi ukajua kwa nini najiita vile. Sio kwa akili zangu, kupitia mafundisho ya mtu wa Mungu. Nimemwona Mungu kwa namna tofauti, wana wa Mungu. Kila ninachokifundisha hebu tukifanyie kazi. Mungu awabariki sana.
Amina.